Sabini Mwaliego, ni mchungaji wa kanisa la TAG ushirika wa Tazara Christian Center, na kwa neema ya Mungu ni katibu wa jimbo la Igale Mbeya.
Maombi yamefanyika na nyinyi mtakuwa mkihitimisha siku ya leo, mlianza siku ya Jumanne. Pengine unazungumziaje maombi haya?
Kwa kweli maombi haya yamekuwa na baraka nyingi za Bwana. Meona uweza wa Bwana, meona jinsi ambavyo Mungu ameendelea kutugusa. Kwa ujumla wana maombi ambao tumehudhuria katika maombi haya katika siku hizi tatu tangu tulipoanza siku ya Jumanne tarehe 15 na leo ni siku ya tatu tunapohitimisha tarehe 17. Tunamshukuru Mungu, sifa na utukufu tunamrudishia yeye.
Maombi ya mwaka jana yalifanyikia wapi?
Maombi ya mwaka jana yalifanyikia katika kanisa la TAG Shilo, kanisa ambalo ni la pili baada ya kanisa la kwanza la Igale yenyewe lililoanzishwa mwaka 1939.
Na maombi hayo ulikuwepo?
Maombi ya mwaka jana sikuhudhuria, nilikuwa katika safari za kihuduma. Kwa nilipata tu ushuhuda na taarifa kutoka kwa kiongozi wa maombi, mkurugenzi wetu ambaye tunaye hata leo. Asante.
Pengine kwa ufupi ni mwamko gani ambao umeupata kupitia maombi haya ambayo yamefanyika hapa?
Ni kwamba maombi ya mwaka huu, pamoja kwamba kuna upinzani sana katika eneo la maombi, lakini mwaka huu tunamshukuru Mungu kwamba kumekuwa na mvuto wa ajabu na kwa sababu yamegawanywa katika section, imekuwa rahisi watu kuhudhuria mahali ambapo ni kwenye section zao. Ndiyo.
Asante mchungaji.
Amina, asante. Barikiwe na Bwana.
Watamuona Bwana, maana njia ya Bwana ni ya utakatifu, na wenye moyo safi watamuona Bwana. Maana
Ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Rudia tena. Angalia, nimekuweka leo kwa ajili ya mataifa na falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kuteketeza, ili kusambaratisha, kisha kujenga na kupanda. Maneno haya aliambiwa huyu nabii, na wakati anaambiwa, Mungu alikuwa anamwambia kutokana na mahali alipokuwa na huduma alipokuwa akifanyia kitu pale. Hapo alipo kuna kitu cha kung'oa, cha kubomoa, cha kuharibu, cha kuteketeza, cha kuangamiza, kisha ajenge na kupanda. Sasa neno hili aliloambiwa Yeremia linataka kusema juu ya kitu kinachoitwa madhabahu. Kwa hiyo alikuwa anaambiwa habari ya nini? Ya madhabahu. Hiyo madhabahu inatakiwa ibomolewe. Hiyo madhabahu inatakiwa ing'olewe. Hiyo madhabahu inatakiwa iharibiwe. Hiyo madhabahu inatakiwa iteketezwe. Hiyo madhabahu inatakiwa iondoshwe, itupiliwe mbali. Sasa hebu tuangalie maana ya madhabahu, ili tunapoambiwa tujue kwamba huyu jamaa alipewa kazi afanye nini. Mungu alikuwa anamwambia akafanye nini. Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni daraja. Madhabahu ni daraja la kupitisha vitu kutoka katika ulimwengu wa kiroho kwenda katika ulimwengu wa kimwili. Madhabahu ni daraja la kupitisha vitu kutoka katika ulimwengu wa kiroho kwenda katika ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo mambo unayoyaona yameanzia kiroho, yakapitishwa, halafu yanaonekana katika mwili. Mambo yote mazuri unayoyajua yameanzia katika ulimwengu wa kiroho, halafu yakapitishwa, ndio tunaona ulimwengu wa kimwili. Mambo yote mabaya unayoyaona yameanzia katika ulimwengu wa kiroho, halafu yakapitishwa, ndio tunayaona katika ulimwengu wa kimwili. Endelea kuvunja hizo madhabahu, endelea kuvunja kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Vunja madhabahu za giza, vunja, ng'oa, haribu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Vunja, vunja kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina na ng'oa, na vunja, na haribu, na bomoa, bomoka madhabahu ya giza, bomoka, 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 ng'oka, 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 madhabahu ya giza, ng'oka, ng'oka, bomoka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ng'oka, bomoka, ng'oka, bomoka, Baba, Shebara Baba, Shebara Baba, Doria, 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 Shebara Baba, Shebara Baba, Yoria Sante, Baba, Shebara Baba, Ya Baba, Ya Baba, Ya Baba, Ya Baba, Sheba Baba Baba, Sheba Baba Baba, Sheba Baba Baba, Doria, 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 Shababa, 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 Baba, Shababa, Shababa, Shebaba, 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 Bara, Bara, Baya, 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 Shebala Baba, Shebala Baba, Shebara Baba, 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 Shebaba, Baba, Shebaba, Baba, Shebaba, Baba. Kwa jina la Yesu, sambaratika, sambaratika, na kung'oa, na kung'oa katika jimbo la Igale, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Shabababa, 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 Doria baba, Doria baba, Zebara baba, Zebara baba, Zebara baba, Oh baba baba, Shebaba, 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 Do baba, do baba, Shala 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 baba, Shala.
Rama sakata matekete.
Mamlaka zote, ngome zote tunaziharibu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunapanda uzima wa maombi kwenye jimbo la Igale kwa jina la Yesu aliye hai. Tunapanda maombi kwa jina la Yesu aliye hai.